Maandamano nchini Uganda, wanasema usalama umeimarishwa huku vijana wakijiandaa kuandamana hadi bunge, anakuambia kuwasilisha madai yao. Wanasema kwamba wanajeshi na polisi wenye silaha wameonekana katika maeneo katika mji mkuu wa Kampala kabla maandamano ya vijana yanayopangwa kufanyika siku ya Jumanne. Hali ya usalama imeimarishwa mjini Kampala, Uganda, huku wanajeshi wenye silaha wakionekana kuizingira mitaa baada ya vijana kupanga kuandamana hadi kwenye bunge kuwasilisha madai yao, ikiwa ni pamoja na kujiuzuru kwa spika. Awali rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni aliwaonyea na walionyeshea vidole waandamanaji kwamba watakuwa wakicheza na moto ikiwa wataendelea na mipango yao ya kuandaa maandamano ya kupinga ufisadi hadi katika bunge siku ya leo. Hayo ni baadhi ya madai ya waandamanaji waliopanga kuyawasilisha bungeni leo hii: ni kujiuzuru kwa spika wa bunge la Uganda, kujiuzuru kwa makamishna wanne, kupunguza kwa idadi ya wabunge. Mbunge yeyote aliyehusika na kashfa yoyote ya ufisadi lazima ajiuzuru wakati uchunguzi ukiwa unaendelea. Pia kufanyika kwa ukaguzi wa mali pamoja na mtindo wa maisha wa bunge na kuwatangaza pia kukata kwa mishahara parupurupu ya wabunge wote hadi shilingi milioni 3 za Uganda, kuwaruhusu Waganda kuendelea kutekeleza haki yao ya kikatiba ya kukusanyika kwa amani bila kuzuizi. Na pale nchini Kenya tunaambia pia bunge la pale Kenya linaambia kwamba linawakagua mawaziri wateule walioteuliwa na Rais Ruto. Wabunge nchini Kenya siku ya leo wanaendelea na vikao baada ya mapumziko ya wiki 3 kufuatia maandamano mabaya yaliyopelekea bunge la Agosti kuvamiwa na waandamanaji tarehe 25 Juni. Ajenda kuu ya bunge hilo itakuwa ni kuwakagua mawaziri 11 ambao ni sehemu ya baraza la mawaziri wateule waliotangazwa na Rais William Ruto siku ya Ijumaa wiki iliyopita. Spika wa bunge la taifa Moses amefichua kwamba mawaziri wote wateule 11 na Rais Ruto watafanyiwa mtihani kubaini iwapo wanafaa kushiriki nyadhifa za uwaziri walizopewa. Anakwambia baada ya shughuli za bunge kufungwa na ukarabati wa takribani mwezi mmoja tangu tarehe 28 mwezi huu, anakwambia inatarajiwa kurejea kwa shughuli zake, huku wabunge hao wakirejea katika vikao vyao siku ya leo Jumanne baada ya mapumziko mafupi. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba wabunge wa upinzani pale nchini Uganda wamefungwa jela kabla ya maandamano. Wanasiasa watatu wa Uganda walikamatwa na kuwekwa rumande siku ya jana katika mkesha wa maandamano yaliyopigwa marufuku na serikali ya kupinga ufisadi. Hatua hiyo imejiri siku 2 tu kabla ya Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye ameiongoza nchi hiyo kwa mkono wa chuma kwa karibia miongo 4. Anakuambia kuonya kuwa Waganda wanaopanga kuandamana mitaani siku ya leo wanacheza na moto. Msemaji wa polisi wa Uganda amesema kwamba wabunge hao watatu na watu wengine 7 walifikishwa katika mahakama siku ya jana na kushtakiwa kwa makosa mbalimbali kuwekwa jela. Anasema kwamba hakutoa maelezo zaidi kuhusu mashtaka yao, lakini msemaji wa NUP amesema wabunge hao walishtakiwa na kukiuka sheria za barabarani na kuwazuia maafisa wa polisi, mashtaka ambayo anakuambia wanayakanusha. Wabunge hao ni Francis Zaake, Charles Tebandeke pamoja na Hassan Kirumira, wote ni wa chama cha upinzani cha NUP na watafikishwa mahakamani siku ya Alhamisi kwa ajili ya kusikilizwa shauri lao na kuachiliwa kwa dhamana. Wanasema hayo yanajiri wakati waandamanaji wakiapa kuendelea na maandamano yao ya kupinga ufisadi, wakihimizwa na maandamano ya kuipinga serikali yanayotarajiwa kuendelea leo katika nchi ya jirani ya Kenya. Kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine amesema kuwa vikosi vya usalama vimezingira makao makuu ya chama chake siku ya jana. Nchini Marekani tunaambiwa makamu wa rais Kamala Harris amepata uungwaji mkono wa wajumbe wa kutosha katika chama cha Demokrati kuwa mteule wa chama hicho kuwa rais. Mshirika wa BBC wa Marekani CBS News wameripoti taarifa hiyo. Utafiti uliofanywa na shirika la habari la AFP siku ya Jumatatu jioni imesema Bi Harris amepokea uungwaji mkono wa Zaidi wa wajumbe karibia 1976 wanaohitajika kushinda katika uteuzi katika duru ya kwanza ya upigaji kura. Wajumbe ni watu ambao wamechaguliwa kuwakilisha eneo lao la uchaguzi katika kongamano la kitaifa pamoja na demokrasia. Wanasema uidhinishwaji huo anakuambia usio rasmi kisheria, lakini ikiwa jumla wajumbe waendelee kumuunga mkono kati ya sasa na wakati wajumbe watakapopiga kura zao zilizopangwa kufanyika kuanzia tarehe 1 hadi 7 Agosti, Bi Harris atashinda rasmi uteuzi wa chama. Wajumbe kutoka angalau majimbo 27 wametoa taarifa za wajumbe wao kamili wanaomuunga mkono Bi Harris kulingana na CBS. Utafiti huo ni dalili ya msingi wa kumuunga mkono Bi Harris baada ya Rais Joe Biden kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho siku ya Jumapili. Pale Gaza, Israeli imetangaza siku ya leo kwamba imewaua mateka wake wawili waliokuwa wameshikiliwa huko Gaza, na jeshi limesema katika taarifa tofauti kwamba Hamas inafadhili na inahifadhi miili hiyo na kwamba inafanya uchunguzi kuhusu mazingira ya vifo vyao. Jukwaa katika familia za mateka waliozuiliwa limesema katika taarifa kwamba Hersh Bubis mwenye umri wa miaka 35 pamoja na Alex Dancyg mwenye umri wa miaka 76 walitekwa nyara wakati wa shambulio la Oktoba 7 iliyopita ambayo ilifanyika na Hamas ndani ya Israeli, na kwamba mauaji hayo yanawakilisha ukumbusho wa hitaji la dharura na kuwarudisha mateka wote nyumbani kulingana na shirika la habari la Ufaransa. Wanasema hayo yanajiri huku jeshi la Israeli likiwataka Wapalestina kuhama katika kitongoji cha mashariki katika mji huo, kusini katika ukanda wa Gaza na kuelekea katika eneo la Al-Mawasi kwa ajili ya kujiandaa kuanzisha kile inachokisema kwamba ni operesheni kubwa kujibu shughuli za silaha zinazofanywa katika eneo hilo. Jeshi limesema katika taarifa yake kwamba makombora yalirushwa kuelekea Israeli kutoka huko na kwamba eneo hilo ni miongoni mwa maeneo yanayoitwa ya kibinadamu ambayo Israeli iliwataka Wapalestina waliokimbia makazi yao kuhama katika maeneo hayo. Nchini Urusi tunaambiwa kwamba nchi hiyo imemfunga jela mwandishi wa habari wa Marekani. Mahakama nchini Urusi imemtia hatiani mwandishi wa habari wa Urusi mwenye uraia wa Marekani kwa kueneza habari za uongo kuhusu jeshi la Urusi na kumhukumu kifungo cha miaka 6.5 jela. Hukumu hiyo imetolewa kwa kamishna wakati wa kesi ya faragha iliyofanyika katika mji wa Kazani wa kusini magharibi mwa Urusi. Mwandishi huyo ambaye ana umri wa miaka 47 alifanyia kazi Radio Free Europe Radio Liberty inayofadhiliwa na serikali ya Marekani. Rais wa RFE aliita kesi hiyo ya Urusi kuwa ni dhihaka kwa mkondo wa kisheria. Kifungo cha mwandishi wa habari huyo mwanamke kinajiri siku chache tu baada ya mwandishi wa habari Marekani Evan naye kuhukumiwa kifungo cha miaka 16 jela nchini Urusi. Rais wa RFE aliita kesi hiyo ya Urusi kuwa ni dhihaka kwa mkondo wa kisheria. Kifungo cha mwandishi wa habari huyo mwanamke kinajiri siku chache tu baada ya mwandishi wa habari Marekani Evan naye kuhukumiwa kifungo cha miaka 16 jela nchini Urusi.